Start.
Kwa majina naitwa Edu Simiyu, mimi ni mkaaji wa hapa Ranje, na leo tunashukuru sana kwa organizers wa zile events mbili zimekuwa hapa major, ambayo ya kwanza imekuwa ni football, tournament ya football, na ya pili imekuwa ni Anti-Jigger come giving back to the society, ambayo kuna group inaitwa Ranje Village Friends ambao wamepeana mablanketi na food and non-food items kwa wasiojiweza, I mean the vulnerables in the society. So tunashukuru wale organizers wote, na tunasema ya kwamba mwaka ujao members wa hii village wote wakuwe proactive katika kuorganize the next event, including our leaders.
Hivi Mheshimiwa Gavana, kwa sababu vijana ambao wanafanya mazoezi hawana mahali pa kufanyia mazoezi, tunamuomba aongee na walimu hiyo uwanja ya Posta Ground ili vijana wapewe nafasi mahali hapo kufanyia mazoezi yao, kwa sababu mahali penye vijana wanafanyia mazoezi hakuna. Kwa hivyo tunaomba gavana achukue hiyo Posta Ground, aelewane na walimu mahali hapo vijana wetu wafanyie mazoezi yao.
Mmekuwa wa maana, mmefanya siku ya leo imeonekana jinsi ilivyo. Kwa hivyo tunawashukuru sana. Tunasema wachezaji wote ambao wamecheza siku ya leo, Mungu awabariki. Kama umeumia ukaweze kupona na tukaendelee vivyo hivyo. Kwa hivyo nasema asanteni wote, wamama wenye wamefanya michezo hapa, tunasema asante tena.
Naitwa Anthony Barasa, president wa Chebukube FC. Mimi siku ya leo nimefurahia sana, kikosi changu kimefanya kazi nzuri sana. Tumeshinda ambapo tumekutana na timu pia ni ngumu kidogo, sio mteremko. Tumeng'ang'ana pia, wamekuwa wakali, lakini tunashukuru Mungu tumeshinda. Hii timu tulikutana nayo fainali iliyopita, wakatutoa, wakatuchapa 2-1. Lakini mara hii pia tumelipisha, tumewadunga 1-0. Mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
Labda siri ya mafanikio ya timu yako ni kipi, labda kama mwenyekiti?
Mafanikio ya hii timu ni kwamba tunajaribu sana kuforce vijana wa train, vijana wajipatie nguvu, sababu pia ni vipaji mbalimbali tumewapatia vijana. Timu hii imefaulu kupeleka vijana watatu Premier League. Kuna vijana wawili wako Western Stima kule Kisumu, kuna kijana mmoja wawili pia wako Nzoia FC Nzoia. Sasa mimi nashukuru hii timu sababu imejaribu kuleta vijana pamoja, imejaribu kusaidia vijana. Ni shida tu yenye tuko nayo ni kwamba hatuna sponsor mzuri mwenye anaweza tusaidia, lakini hii timu ni timu yenye iko na maono, inaweza fika mbali sana. Na pia mimi niko na malalamiko kiasi pia kuhusu tournament ya Mheshimiwa Governor. Sisi kama Chebukube, timu imechukua fainali ya Mheshimiwa Mwenyenye. Sisi kama Chebukube tuli register tournament ya Mheshimiwa Governor, tukachukua fomu tukarudisha, wakatuambia watatuita, wakatuficha, wakaita watu wengine wakacheza, sisi tukatupwa nje. Sijui shida ilitokea wapi, lakini mimi nalalamika watusaidie. Hata huko mbele wanaweza tupee nafasi fulani hapo mbele, tuende mahali fulani kama tucheze kama best loser, sababu hatuwezi kosa kucheza tournament ya Mheshimiwa Governor. Sisi ndio tunataka, tuko Chebukube, sisi ndio tunapeleka ripoti ya one way traffic, sisi ndio barabara yenye governor ameunda, sisi ndio tunapeleka tukisambaza mashinani.
Vincent Owino, mimi ndo captain wa Chebukube, timu yenye imeshinda fainali. Training yetu tulianza kuprepare kuanzia mwanzo, ndio tulianza chini, lakini progress naona haikuwa mbaya. Tulianza na draw, tukapiga draw, semi tukapiga wenyeji. Fainali ilikuwa ngumu kidogo, lakini mambo ilikuwa mzuri dakika ya mwisho, na tukatoka na ushindi ya bao 1. Wenzetu walitupia pinzani ngumu, lakini defense, goalkeeping, midfield na striking, ile teamwork ndio kitu ilitusaidia. Ile management pia kutusukuma, ile morali, mashabiki walikuwa nyuma yetu, na tunashukuru Mungu. Next tournament tunaomba mheshimiwa azidi kuwa ni hiyo morali, azidi kutusupport. Hata tunamwombea pia mahali penye yako, ndio hajafika, lakini alituma watu. Tunashukuru sana, asanteni.
Labda ningependa kuuliza swali moja kwa upande wa mandhari ambayo mnatumia kufanya mazoezi iko namna gani?
Naam, naona hiyo kwanza tuko na changamoto kuanzia chini mpaka juu. Hata ukiona tulikuwa madoadoa, socks hazifanani, Viatu pia ni zile yenye player anajaribu kujinunulia. Sasa tuko na hiyo changamoto. Uwanja pia kuanzia tangu wafunge stadium, mahali pa kutrain pia inatusumbua sana, hatuna uwanja. Sasa tulikuwa tunaomba waheshimiwa wenye anasimamia Kandiu Stadium wangeharakisha, ikiisha mapema tutakuwa na afueni. Uniform pia tulikuwa tunaomba, hatuna uniform.
Uniform,
Uniform tuko na mahaba uniform ni hiyo moja tu, ukiona wenzetu walikuwa wanabadilisha kila game, lakini sisi ni hiyo moja, hata sasa hii imezeeka.
hata madawa tukienda zoezi hatuna.
Madawa pia team manager at least wamsukume juu wanaingia kwa mfukao, saa zingine hawana. Sasa tunaomba kama mfadhili yeyote anaweza jitokeza. Timu ya Chebukube ilianza ikiwa chini, lakini saa hii media inatujua. Saa hii hata opponent akituona anajua amekutana na timu mzito.
Kwa majina mi naitwa Job Situma, natoka katika hii ward ya West Sangalo. Siku ya leo ni Boxing Day na ni siku ya kuadhimizia mambo ya michezo, na mimi kama kijana kutoka katika ward hii nilionelea ni vizuri katika siku hii watu wakutane, waweze kuwa na uwiano, wacheze kwa amani. Hususan tumekuwa na hili jangwa la corona na watu wengi wamekuwa kwa baridi ndani ya nyumba, lakini siku ya leo pia ni siku ya furaha, maanake jana ilikuwa ni Christmas, lakini leo ni Boxing Day. So michezo hii kama hizi, watu wakikuja kwa pamoja, inaleta upendo, inaleta amani na inaleta na watu kujuana na pia watu wanafurahia. Yeah.
Na wewe binafsi umeonaje kulingana huu mwaka tumekuwa na corona, michezo imekuwaje general?
Generally michezo ilikuwa na hofu mara ya kwanza kidogo, watu pia walikuwa wanahofia kwa masuala ya corona, lakini katika ile hali ya kuhimiza watu wafuatilie zile mienendo ama zile maadili ya kuzingatia magonjwa ya corona, ndio ndiposa watu wakaweza kujumuika kwa pamoja. Lakini huu mwaka kidogo haijakuwa ina ile shamra shamra kama zile miaka zingine. So tunaazimia kuwa mwaka ujao huenda kama janga hili la corona litakuwa limeisha, tutaona kuwa mchezo huu utakuwa at least uko na furaha. Maanake kuna wale ambao wako bado Nairobi, zile mita za huko, ambao pia walikuwa waje, lakini kwa sababu mambo ya corona ili affect uchumi wao hawajaweza kukuja na tumekuwa wachache. So tunaomba pia mwaka ujao, tuombe Mwenyezi Mungu corona ikiisha, basi haya mambo yatakuwa mazuri.
Alafu ujumbe wako kwa wanafunzi ambao wanafungua shule sasa.
Ujumbe wangu kwa wanafunzi ambao wanafungua shule tarehe 4 ni kitu kimoja tu, ni wamekaa nyumbani muda mrefu, na wakirudi shuleni waweze kuzingatia masomo, waweze kukumbuka vitabu, maanake kama ni likizo, wengine wamekuwa na likizo ya kutosha. So sasa hii wakirudi iwe ni marathon, na wale wazazi ambao pia wanapeleka watoto wao shuleni wajimudu, maanake tunaingia katika mwaka nini, mwezi wa Januari, kunakuwa na hali ngumu, lakini tujitahidi ili watoto wetu waweze kurudi shuleni.
Labda la mwisho kwa kazi.
Biki wa timu ya Chebukube tumecheza game lakini imekuwa ngumu. Sisi wenyewe tumeng'ang'ana kwa sababu mahitaji ni sisi wenyewe. Hata viatu hatuna, uniform hatuna, wachezaji tuko nao lakini hawajitahidi bwana.
Sasa tunasema bwana masponsa wa juu pia mtuangalie mahali tuko.
Si ndo mabazengo.
Sisi pia si ndio mabazenga wa kucheza hii game. Si ni kweli?
Eh.